Siku ya jana nilikuletea story kumuhusu Feisal Salum Ricardo Momo kupitia kipindi cha Sports Arena pale Wasafi FM. Kuna mafumbo ambayo aliongea ikaonekana ya kwamba muda wowote kuanzia sasa hivi Feisal Salum anaweza akajiunga na timu ya Azam FC. Sasa leo Haji Sunday Manara ameenda kukanusha kauli hiyo kwamba Feisal Salum anaweza akajiunga timu ya Azam FC. Karibu sana, hii ni Connected, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo ili uwe mwanafamilia mpya wa About Bongo TV. Nafikiri hata wewe kama ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africa sasa hivi unanisikiliza utakuwa na wasiwasi na kutaka kutambua kwamba Feisal ana mkataba wa muda gani ndani ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia kuna uwezekano wa Azam kuvunja mkataba na kumnunua. Sasa jana Ricardo Momo kuna maneno mengi sana ambayo aliongea kwa mafumbo, lakini ukimsikiliza kwa makini unagundua kabisa alikuwa anakimzungumzia mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, na maanisha Feisal Salum Fei Toto, kwa maana ya kwamba muda wowote anaweza akaenda akahamia Azam FC. Alikuwa akisema kwamba familia yake inatamani Fei aondoke aende Azam FC. Uongozi nao ukaenda mpaka kwa familia na kuongea nao kwamba Feisal asiondoke na vitu kama hivyo. Sasa haya hapa ni maneno ya Haji Sunday Manara ambayo ameandika. Ameposti picha ya Feisal Salum alafu akaandika na kusema kwamba anaona kuna mjadala wa kitoto inaendelea hususan huko mitandaoni juu ya Feisal kusajiliwa Azam FC. Ni mjadala unaofanywa kichale na watu wasioelewa taratibu za mikataba ya football na ambao hawajui lolote kuhusu vipengele vilivyomo kwenye contract ya Fei na Yanga. Nisikilizeni mimi. Fei mkataba wake na sisi ni hadi 2024 na hakuna clause ya kumruhusu kwa thamani yoyote ile, ila kwa matakwa ya Yanga. Hauzwi kokote na soon tutamuongezea mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu hii. Puuzeni porojo na tetesi hewa. Hii sio Yanga ile ya mabibi na mabwana. Niishie hapo, na mjadala mwingine wa kuuzwa Fei kwenda Azam ni another uchale kama wa kuku kupanda baiskeli. Unaweza kuuza dhahabu au almasi na hata tanzanite, lakini hauwezi kuuza madini ya yakut au ruby ran ruby. Fei ni zaidi ya hayo madini kwa klabu hii. Anazidi thamani yenyewe ya hayo madini. He is not for sale and case closed. Ameandika hivyo, akamtag Feisal Salum hapo kama unavyoona. Haya ni maneno ambayo ameandika Haji Sunday Manara. Sasa unafahamu ya kwamba watu walikuwa hawajui Feisal ana mkataba muda gani. Ameweka wazi kwamba Feisal ana mkataba mpaka mwaka 2024, si ndio? Na mkataba wake unaeleza kwamba hawezi kuuzwa mpaka matakwa ya Yanga yenyewe watakapokubaliana na kuona kwamba auzwe au kwa namna yake itakuwaje. Unaona kuna baadhi ya watu walienda kureact. Mtiamwe alisema not for sale, yani hicho ndicho ambacho yeye kilimfurahisha. Huyu mwingine amesema acha utoto bro, mchezaji anakuaje na mkataba wenye clause? Mchezaji anakuaje na mkataba wenye clause ya not for sale? Hata Andres Iniesta kule Barcelona alipendwa na alifanya makubwa na aliuzwa pia. Kama kuna kipengele hicho kwenye contract ya Fei Toto, basi mmetumia ulahai wa mikataba kolo kama waliotumia wakoloni wa Afrika miaka ya nyuma. Bogus streets or agreements. Yeye ameenda kureact hivyo kwa maana ya kwamba mkataba wa Feisal Salum unakuwaje na clause, yani ya kwamba asiuzwe, not for sale, ndio. Lakini mwingine ameenda kusema kwamba nasikia thamani ya Fei ni sawa na kiwanja cha Chamazi pamoja na kiwanda kimoja cha Rambaramba, ameandika hivyo. Lakini mwingine amesema afu waambie wasimlinganishe Fei na vitu vya kijinga, yani mchezaji konokono uwanjani Fei Toto ni full package, povu ruksa, ameandika hivyo. Mwingine amesema sasa kama hamtaki auzwe kokote, peni na mpeni na ukatibu sasa, mchezaji gani asiyeuzwa akae tu kwenye klabu moja kama nembo ya shule, ameandika hivyo. Huyu amemtag Ricardo Momo afa akasema bata kavaa raizoni, he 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 bro wangu caption tamu, yes no doubt. Amemtaja Ricardo Momo kwa sababu ya yale ambayo aliongea siku ya jana kwenye mzee wa Kudere segment yake ile kama unafahamu, si ndio? Lakini mwingine amesema hauzwi, ni mali ya serikali, nyara ya taifa. Huyu hapa amesema wewe sio mtoa pesa wala sio unaisajili wachezaji. Wewe mwenyewe unasubiri unyoshe mikono upewe pesa. Wenye pesa ndio wenye maamuzi, si wewe. Ameandika hivyo. Hizo ni baadhi ya comment za mashabiki wameenda kureact kuhusiana na swala zima la Feisal Salum kuondoka Dar es Salaam Young Africa na vitu kama hivyo. Lakini uhalisia ni kwamba Manara ndo ameandika hivyo na kutoa ya kwake ya maoni kwamba Feisal yupo Dar es Salaam Young Africa mpaka mwaka 2024. Hii ni Connected, mimi naitwa Dylan. Andika kwenye comment hapo chini uniambie unamshauri nini Feisal kama wewe ungekuwa ndo Feisal sasa hivi. Unatamani kuondoka Dar es Salaam Young Africa au vile vile ungetamani kuendelea kubaki Dar es Salaam Young Africa na sio kwenda Azam? Asante kwa kuchagua About Bongo. Like, subscribe, share. Vile vile usiache kubonyeza kengele yako. Karibu.
About Bongo TV.